Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na mzee mzima Harmonize Konde Boy kuamua kwamba kuachana kidogo na drama na kuendelea kufanya kazi, ambapo hii bwana imetokea baada ya kumuona Harmonize akiwa yuko pamoja akiwa na hangout pamoja na Awilo Longomba. Tunafahamu kabisa Awilo ametua Bongo kwa ajili ya project fulani hivi za film, lakini alitoa pia nafasi ya kufanya kazi na wasanii ambao wako hapa Bongo, lakini anawataja watatu ambao anawakubali kama alivyokutajia katika update iliyopita, Diamond Platnumz, Harmonize Konde Boy, bila kumsahau Rosa Ree. So ni kwamba Harmonize ametumia hiyo fursa na ameamua kufanya naye kazi, na pia vile vile tumeona video ambazo ameshare Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa ameenda kumchukua Awilo Longomba pale hotelini alipofikia na kumpeleka mpaka nyumbani kwake pale Konde Gang HQ kwa ajili ya kwenda studio kwa ajili ya kufanya kazi. Na kweli kazi imeanza, na kumbe kitu ambacho kimekuwa kama surprise kwa watu wengi ni baada ya kuona kwamba kumbe kazi yenyewe haikuwa tu kwamba ni ya Awilo pamoja na Harmonize, lakini ni kwamba imegundulika kwamba pia vile vile kuna wadada wawili pia wameshirikishwa humo ndani, akiwemo mwanadada kutokea pande za Kenya 254 ambaye anafahamika kwa jina la Victoria Kimani, pia vile vile bila kumsahau Angela TZ. Kwa hiyo ina maana kwamba collab hii bwana itakuwa inashirikisha takriban mtu nne humo ndani, akiwemo yeye mwenyewe Awilo, bila kumsahau Harmonize, Angela wa Konde Gang na Victoria Kimani mwanadada kutokea pande za Kenya 254. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, imekuwa kama surprise kwa watu wengi sana. Na moja kati ya vitu ambavyo watu pia wameshangaa ni kuona kwamba kuna video ambayo imesambaa pia ikimuonyesha Awilo Longomba akiwa studio akiwa na record, na katika ile record ambayo alikuwa na record kile kipande ameonekana kama vile anaimba wimbo ambao tayari watu wanaufahamu. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz aliimba wimbo na Koffi Olomide, ambao wimbo ule wa ni kwamba kuna baadhi ya mashairi ambayo Koffi Olomide tayari alishawahi kuimba katika nyimbo zake zilizopita, na ulikuwa kama umerudiwa na watu wengi sana wakaanza kudiscourage na kusema kwamba imekuwa kama remix na vitu vingine kama hivyo, kwa nini hawakuimba kitu kipya? So the same thing applies, naona pia kama vile kwa upande wa Harmonize na Awilo Longomba ni vile vile, kwa sababu tumeona pia Awilo akiwa anatia mistari au anaingiza mashairi ambayo tayari tumeshawahi kusikia katika nyimbo zake nyingi tu za huko zamani. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho watu wengi sana wameshangazwa kuona kama vile hii inaweza ikaja ikawa ni kama remix inakuja kutoka kwake Awilo Longomba, Harmonize, Victoria Kimani pamoja na Angela TZ. Sasa hatujajua kwamba Angela pamoja na Victoria wataingia sehemu ipi, lakini itakuwa ni bonge moja la surprise, na kwa jinsi tunavyofahamu mtiririko wa kazi na utungaji mzuri wa Harmonize, najua kabisa kwamba ngoma inaweza ikaja kuwa ya aina fulani hivi. So ngoja usikie kidogo kipande hiki, alafu bila shaka utakuwa unajua kabisa kwamba hii ni moja kati ya ngoma ambazo Awilo alishawahi kuimba huko zamani. Kwa hiyo inawezekana kwamba akawa amerudia baadhi ya mashairi au ni remix wanafanya. Hebu sikilize hii.
Kwalye kubwala kese ebadile bayaye. Hey, habu sukumu sukumu ya kwenda kwalye kubwala kese ebadile bayaye. Hey, habu sukumu sukumu.
Ya, hiyo ilikuwa ni kipande cha Awilo Longomba akiwa anatia mashairi kidogo katika ngoma hiyo. So tumecheki hapa kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya page ambazo za Instagram zimeanza kusema kwamba bwana, tutarajie remix muda wowote ule kuanzia sasa. Wanahisi kama vile kuna uwezekano kwamba hii ikaja ikawa tu ni remix na sio wimbo mpya kabisa ambao haujawahi kusikika katika masikio ya watu. So watu wamehisi kama hapa ni remix. Huyu hapa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili swala, ambapo kwa mfano huyu hapa anaitwa Bongo Trending amesema kwamba bwana, kwa dai pia walisema sana ile remix, tusubiri H Baba atasemaje. Kwa sababu tunakumbuka kipindi Diamond, kama nilivyokuambia kwamba Diamond alipofanya kazi na Koffi Olomide, ni kwamba watu wengi sana walianza kuidiscourage na kusema kwamba bwana, ile pale ilikuwa ni remix. Mmoja wa watu hao ni mtu kutokea pande za Konde Gang. Huyu hapa alikuwa ni H Baba, alishawahi kuzungumzia hilo swala. So tunasikilizia sasa kwa upande wa hii hapa remix hii hapa nyingine ya Awilo na Harmonize, je, atasemaje H Baba? Huyu hapa anaitwa Mr Misifa 1 amesema kwamba Awilo naye Abadilishage mistari jamani, kila akishirikishwa mistari ni hiyo hiyo. Huyu jamaa amesema hivyo. Huyu hapa anaitwa Mfungu wa Kodi amesema kwamba bwana Awilo hanaga swaga zingine hizo hizo za toka mwaka 47. Huyu hapa anaitwa Nikon Boy amesema kwamba bwana hapo Harmonize ataforce ngoma iwe kali kama wa. Huyu hapa mwingine anaitwa G Inki 97 amesema kwamba bwana Ninja njia ni zile zile za Mondi, hakuna jipya. QTI 07 amesema kwamba bwana ikivunja rekodi ya wa na hama nchi. Huyu hapa anaitwa Kado Banks amesema kwamba bwana kwa hizi mambo za kiki unaweza kukuta Alikiba keshatoa nyimbo sema hatujui tu, amesema hivyo. Of course tunaona Alikiba kweli yuko kimya sana, ni kama vile hizi kiki hata Mondi mwenyewe pia hasikiki kwa muda huu hapa. Huyu hapa anaitwa Manka Mama Aiki amesema kwamba bwana na Ramadhani hii watoto wa Kiislamu baada wasubiri mfungo uishe ndo kwanza wanaanza mambo yao mwezi mmoja tu. Huyu hapa mwingine anaitwa Isa the Don 91 amesema kwamba bwana alivyofanya Mondi mliongea sana ya kwamba anafanya remix, sasa mbona kwa Hamo pia amsemi hivyo, ila hapo ndio mnaonekana wanafiki kiukweli. Mami Mustahira amesema kwamba bwana kubwa lake nini tena Awilo, si tulikubaliana yule sio yeye. Huyu hapa anaitwa Official Valuvalu amesema kwamba bwana alafu itakuwa bonge la dude, acha viumane. Huyu hapa anaitwa Asha 255 amesema bwana Diamond alitoaga remix yake na Kofi, mliongea sana, sasa leo kiko wapi? Ndo zile zile karaoke. Huyu jamaa amesema hivyo. Kwa hiyo ni kwamba watu wengi sana wameanza kudisa na kulizungumzia hili swala kwamba Awilo amekuja na mistari yake tena ile ile ya nyimbo ambazo ameshawahi kufanya huko zamani sana. Huyu hapa anaitwa Raw Chocolate amesema kwamba ya kawaida kwa yeye kubwa sijui nini. Hiko jamani, bo ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Official Calso amesema kwamba jamaa kanufaisha njia za, amefuatisha njia za bosi wake wa zamani yani CNP. Huyu hapa mwingine amesema bwana huyo ndo jeshi. Huyu hapa anaitwa Power Shirts amesema kwamba bwana Power Shirts amesema kwamba bwana hivi ile nyimbo ya Nifundishe Kunyamaza aliimba nani kumbe? Amesema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa bwana njoo nguvu, amesema kwamba njoo nguvu zake hizo. Kuna mtu amesema kazi iendelee. Huyu anaitwa Rajim Salim amesema hivyo kwamba kazi iendelee. Huyu hapa anaitwa Nancy Mbongo 29 amesema kwamba mbona kama kasema Simba. Huyu hapa anaitwa Deglish amesema kwamba bwana kama anatambika hivi. Amesema bwana huyu jamaa yani kipindi kile Awilo anaimba ameonekana kama anatambika. Huyu hapa anaitwa Zuchu Trina amesema kwamba bwana Hichi Baba na Mwijaku si walisema kwamba remix ya wa na hii itaitwaje, tusubirie rekodi ikivujishwa. So ni kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake, lakini hii mistari ambayo imesikika Awilo akiwa anaimba, watu wengi sana wameanza kuidisi na kusema kwamba mbona kama vile remix ambayo alishawahi kuimba, haya ni kama vile Kofi alivyoimba na Diamond, ikawa ni remix, watu wakasema kwamba ile ni remix. Je, kwa upande huu hapa wa Harmonize inakuwaje? So hayo ndo maoni ya watu. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.